Kwanza ni mimi nicheke tu kidogo. Hawa sasa hivi washaanza kula kona, yeye na GB walikuwa ni marafiki. Imekuja swala la Chasambi. Huyu kaja anamtetea Chasambi. Bwana kafanya vizuri, ni mchezaji kama mchezaji mwingine, makosa aliyofanya tumsamehe. GB anakuambia ile ni familia. Tunaijua Yanga ni role model wa Max na ndo mwalimu wake Max na Chasambi. Kwa hiyo anakwambia huo ujumbe wa kwenda kufunga lile goli umetoka kwa Max. Sasa anashindwa kuelewa. Huyu ni rafiki yake na GB. GB anasema hili hapa, mtumishi anakuja na hili. Na ndio maana nakwambia sasa hivi mtumishi hayuko poa. Na ndio maana katika kipindi kinaanza hakuwa sawa, sasa hivi ameboostiwa. Lakini hakuwa matarajio yake kuja kuzungumza hivi. Kwa hiyo anajikaza. Mimi sina shida naye.
Yani kwa ujumla tu kwanza swala la Chasambi. Swala la Chasambi, kwanza watu wanaomwandama sio watu wa mpira.
Yeah, yes.
Kwanza hiyo kitu wajue, sio watu wa mpira kabisa. Ni makosa ambayo yanatokea katika makosa ya kawaida katika mpira. Ile ni moja ya mambo ya mpira, na ndio matokeo ya mpira. Kukosea kupo. Na wangapi wanakosea? Kwa hiyo mtu unayemuona anayemwandama Chasambi, mimi namshangaa. Inawezekana labda ana mambo mengine, lakini kimpira Chasambi huwezi ukamlaumu. Ni vitu vya kawaida katika mpira vinatokea.
Lakini pia vile vile
Tukianza hivyo basi, Malone naye tuanze kumlaumu.
Yani hicho unachokizungumza unaambia mashabiki pia wa Simba.
Kijiri naye tuanze kumnani. Wa Simba ndio wanasema nao, mimi sema shabiki mwingine yoyote ambaye anatoa mdomo kwa kumlaumu Chasambi anakosea.
Okay.
Kwanza anaonekana sio mtu wa mpira. Ni mambo yanatokea.
na
Malone alikosea, maisha akaenda.
kingine Wastara katika hilo hilo
Kijiri alikosea, maisha akaenda. Kwa nini leo huyu mnamwandama huyu mtoto? Ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Mao.
kujazia nyama, nafikiri pia watu wanashindwa kuwa na jicho la pili la kuona, kwa sababu Chasambi kilichotokea, of course ukiangalia kwa jicho la kawaida unaweza ukasema kuna uzembe kidogo ambao aliufanya, na sio kidogo, ni uzembe, lakini ni lazima uangalie kesho, kwa sababu ligi bado inaendelea na huyu mtu sisi tunamhitaji kwa kiasi kikubwa sana, na sio tu kumhitaji, bado wakati linatokea lile tukio aliweza kuonyesha performance nzuri sana kwenye ile mechi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia leo Kibu tayari ni majeruhi na ndo ilimlazimu Chasambi kuweza kuanza kwenye mechi ile. Na sidhani kama kuna taarifa official kuona kwamba Kibu atapona kwa muda gani au atarudi uwanjani kwa muda gani. Tuna mechi hapo mbele ambazo tunahitaji kwa kiasi kikubwa sana psychology ya Chasambi kuwa
Mechi inayofuata na Tanzania Prisons.
tunacheza, lakini tunahitaji zaidi kuona kwamba psychology yake kuwa sawa sawa ili aweze kusaidia kwenye hizi mechi. Can you imagine unatoa sare kwenye hii mechi ambayo yeye inaweza tukasema ndio sababu, alafu mechi inayofuata unapoteza kwa sababu ya kukosa muhimili au kukosa mbadala wa kwenye eneo lake. Ima psychology yake iko chini ama kukosa mchezaji ambaye atakayeweza kuonyesha performance kwenye eneo lake, na ukajikuta mechi hiyo tena unapoteza. Hapo unapoteza, ina maana tayari unazidi kupoteza sehemu ambayo ulitakiwa tu kutuliza akili na kutumia mamlaka uliokuwepo nayo, hususan watu wa psychology, lakini hata sisi pia kuweza kumpa moyo kuona kwamba hizo ni changamoto ambazo zinatokea na aweze kuperform vizuri. Na kikubwa
Samahani kidogo kwa kujazia hapo, Wakimlaumu Chasambi wamlaumu na Kamara. Sasa mechi na Coast na yeye alitugharimu. Yaani kwa sasa hivi hapo kama kulaumiana na yeye akalaumiwa.
lakini pia lakini
Hapo kwa sababu yule ni mgeni, mnamchukulia mna kawaida. Chasambi mnaona kwamba watu wanamtolea macho. Chasambi ni matokeo kama matokeo mengine yanayotokea, ni ajali kazini. Ndio
Kwa hiyo
nafikiri mchungaji, kuna kitu kimoja hivi.
maana siku ile Kamara. Tena msikumbushe mambo. Kamara alitusababisha si mechi na Coast, alitugharimu yule.
Nafikiri kuna kitu kimoja.
2-2. Kwa hiyo sasa swala hili la kumsema huyo mtoto tena waache na wakome.
Kuna kitu kimoja ambacho mimi nataka nikiongelee zaidi. Inawezekana pia nani tepu kama imepanda hivi kwa mchungaji, lakini mimi nataka nielezee pia namna ambavyo nafikiri mechi mbili Shemaloni pia ali misunderstand kwenye eneo lake na alitoa hizo pasi ambazo hazikuwa na mwelekeo mzuri, na inawezekana watu wengi hawakuongelea ni kwa sababu zile mechi inawezekana malengo yalitimia ya timu ama iliweza kupata matokeo chanya. Lakini hili linaongeleka kwa sababu nyuma yake tunaiangalia Yanga ambayo inatukimbizia kwenye eneo la ubingwa, na hiyo pointi moja nafikiri watu wengi ndio wameiangalia kwa jicho inawezekana positive zaidi, na ndio maana wamemwataki huyo mtu. Lakini tunashindwa kuangalia kuona kwamba mbio bado tunazo na ni namna gani tunaweza kuzichanga karata zetu tukafikia malengo ni sisi wenyewe. Lakini kama tunahitaji kurudi nyuma kwa kujaribu kuangalia makosa ya mchezaji mmoja mmoja, pia ni sisi wenyewe. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukasimama Kwenye namna gani ya kutengeneza approaching ya team ama kuweza kupush, lakini vile vile kuongeza nguvu ya uhamasishaji na sio kuendelea kumwataki mchezaji kwenye makosa ambayo tayari ameshapita na mechi imeshapita na matokeo hayawezi kubadilika.
Samahani kidogo, samahani hapo. Kwa sababu tunaweza tukasahau. Na Yanga washapata ndo mtaji.
Sasa wao uwezo ukawakataza.
Yao wao, sikiliza nikueleze, sasa nikueleze.
Ngoja. Wewe uwezo ukawakataza Yanga.
Wana Simba wenyewe, ngoja nisikize basi.
Yanga wao ni watani zetu, kwa hiyo ni lazima.
Wana Simba wao.
Mchungaji taratibu.
Wana Simba wao ndo wanawapa nguvu nani?
Ngoja.
Yanga. Kwa sababu Yanga sisi mpaka wameandika jezi imeandikwa Chasambi. Yaani wanataka tutoke kwenye kii. Sisi kwenye kii hatutoki, ubingwa uko pale pale. Mistake ya juzi sio kwamba itatutoa sisi tuchukue ubingwa. Ubingwa tutachukua na tarehe 8. Nazungumza tena hapa. Na tarehe 8 tutawahukumu vile vile.
Naam.
Wasichukulie kwamba ndio mtaji huo. Hiyo kitu mimi naisema mara nyingi kwa sababu gani? Kuanzia jana mpaka juzi mpaka jana inaonekana ndio mtu wa kwanza kukosea Simba. Mbona watu wengi tu wamekosea?
Sawa.
Wamwache mtoto wa watu. Ni maisha yaendelee kama maisha mengine yanavyoendelea. Kwa hiyo mtu anayemkosoa Chasambi, mimi sasa hivi nitakuwa na deal naye mimi kama mimi mtu wa Simba.
Sawa, mchungaji Chasambi amezungumza hapa. Maumandi amegusia hapa mchungaji, kwa maana amesema Young Africans wanachukua makosa ya Chasambi kama silaha ya kuweza kuadhibu nyinyi kwa ajili ya kuwania ubingwa. Mnaona hiki Chasambi kitatoa kwenye reli na kushindwa kupambania ubingwa wa ligi kuu msimu huu?
Tukitoka kwenye reli kwa sababu eti Yanga kasema utakuwa ni kukosa utimamu wa akili na ni kukosa uweledi ama ile confidence ambayo tuko nayo, kwa sababu Simba imepevuka. Alafu kwenye vionzi kama hivyo ni kama ni vionzi vya kitoto. Lakini pia kama haifai, nafikiri utani wa Simba na Yanga unategemeana na matukio ambayo wewe umekosea, mtu hawezi kuongea. Ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Tumeona juzi walivyotoka klabu bingwa, tumeweka mpaka mabango. Huo ndio utani. Kwa hiyo utamtania nini kama wewe hujakosea? Kwa hiyo sisi tunatakiwa tusimame kwenye engo yetu, alafu Yanga tumwache asimame kwenye utani wake. Lakini sioni kama Yanga haya matani ambao wanayo kuprint t-shirt, kufanyaje kama inaweza ikafanya uongozi, technical bench na wachezaji waone kuona kwamba ndio kitu ambacho kinaweza kikawatoa kwenye njia. Njia tunatoka sisi kwa sababu ya mihemko. Tumekuwa na kariba fulani hivi, yani mahala sisi tuendelee kuungana ile tukichukulia kuona kwamba kilichotokea na kinachoendelea kwa Yanga kuona kwamba ni utani, hatuwezi tukatoka. Lakini tukichukulia tukio alafu tukaunganisha na matani ya Yanga, tunaweza tukatoka, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo tunavifanya na mimi huwa vimenichukiza kiukweli ni hichi ambacho kinaendelea cha kumwataki huyo mchezaji. Huyu ni mali ya Simba na ana mkataba na Simba na bado tunamhitaji. Unapomwataki Chasambi ni mkubwa kwa sababu ni mchezaji anayechezea Simba, lakini Chasambi ni mdogo kwenye age kutokana na hizi motivation au hizi changamoto ambazo anazozipitia. Yaani ukirudi kwenye umri, Chasambi anahitaji zaidi msaada wa waliomzunguka kuweza baadhi ya vitu kumsaidia kimawazo. Lakini tukirudi uwanjani, yeye ni mkubwa kwa sababu anaichezea Simba. Kwa sababu sisi tukijaribu kuanzia kwenye eneo la viongozi mpaka sisi mashabiki, tukiwa na hiyo mentality ya kuendelea kumwangalia kwa jicho la kukosea, it means atakuwa na hiyo consistency ya kuendelea kukosea, kwa sababu mentality yake kichwani itakuwa imeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo inabidi tucheze na faida, tusicheze na hasara. Hasara tayari tumeshapata. Tuangalie sasa faida tunaipata sehemu gani, ili mradi timu irudi kwenye ubora wake, ili mradi Chasambi arudi aendelee kucheza katika ubora wake ambao unaweza kuisaidia Simba.
Sawa, umezungumza hapo kuhusiana na namna ambavyo mnaweza mkamuhendo Chasambi. Yaani leo hatukuwa na Chasambi, lakini bado watu wamekuja kwa hapa.
Imekuwa ni agenda.
Na hapo hapo kwa Chasambi ambapo umezungumza, umesema kwa maana bado mnamhitaji.
Yeah.
Tuliona Hussein Kaz, kwanza Aishi Manula alikuwa ni mlinda mlango bora zaidi Tanzania, akaweza kuondoka kutokana na hiko ambacho mmekizungumza.
Sawa. Sawa.
Hussein Kazi kadhalika naye amepitia hiko ambacho mmekipitia Manula, tumuone sasa hivi amekuja Kelvin Kijiri pia. Kama Chasambi mtamweka, muone kwa maana mnaendelea kupunguza nguvu yenu katika kikosi ambacho mnashindana kuwania ubingwa.
Kumweka vipi?
Kwa maana mkimweka pembeni ili mwanze safari nyingine.
Ndio maana nimekwambia Simba ina weledi mkubwa sana hususan kwenye eneo la viongozi.
Mbona tujaona hawa watatu wakiendelea?
Wepi?
Simewataja.
Inategemeana na eneo lao na lina upinzani kiasi gani. Unajua wakati unasema kwa nini amekaa pembeni, turudi kwenye reality. Wastara sasa hivi kulingana na performance ambayo aliyokuwepo na Kapombe, Kijiri utamlazimisha aanze?
Okay.
Turudi kwenye reality, tumwangalie huyo Manula. Of course ni goalkeeper mzuri na ametufanyia makubwa sana kwa ubora wa Kamara. Lakini leo nimekwambia kuona kwamba Chasambi anaanza kwa sababu Kibu Tayari ni majeruhi na hatujui kuona kwamba atarudi lini.
Kwa hiyo mnamkumbatia Chasambi kwa sababu Kibu ni majeruhi.
Ngoja, no. Hata hivyo bado kuna kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa kukiangalia. Wakati anasajiliwa Chasambi hakuangaliwa tu kwa sababu ya ubora wake. Kaangaliwa pia kulingana na umri wake, ataisaidia kwa muda gani Simba Sports Club. Kwa sababu umri wake unamruhusu Simba kuweza kuwepo hata miaka 5 Simba ambayo anaweza akaisaidia. Can you imagine sasa ni msimu wa pili tunaweza kuchukulia, alafu unamtoa kwa sababu ya kosa ambalo tayari kuna wachezaji wengi walishafanya makosa ya design hiyo na bado nyinyi mliweza kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa nini huyu? Kwa mimi naamini kuona kwamba bado viongozi wana nafasi kubwa ya kuweza kutengeneza psychology ya mchezaji, lakini vile vile sisi sasa, mimi naongelea kwenye engo ya mashabiki kuona kwamba hii tepo ambayo tuko nayo tujaribu kuangalia pia na jicho la pili kuona kwamba faida yake hapo baadaye ni ipi, lakini tukiendelea hivi nini hasara yake ambayo tutakutana nayo baada ya hapa, kwa sababu huyu ni mchezaji na anahitajika, na lengo la Simba sio tu kwa sababu ya msimu huu, ni kwamba ina malengo kuona kwamba mchezaji aendelee kuwepo, aisaidie Simba kutoka leo mpaka kesho na kesho kutwa, maisha yaendelee. Leo kama una tayari unatengeneza mazingira kama haya ya kumshusha mchezaji kwenye kiwango kwa sababu ya tukio ambalo limetokea, nini faida yake kwa hapo mbele?
Sawa.